Vita nyingine kubwa ya maneno imetokea Konde Gang, na vita hii bana inamuhusu HARMONIZE pamoja na MIRIAM ODEMBA ambaye ni mchumba wa Ibra. Wapo kwenye mahusiano kama vile ambavyo yeye MIRIAM ODEMBA amekuwa akiwatangazia Watanzania kwamba yeye pamoja na Ibra wapo kwenye mahusiano na wanapendana kweli kweli. Sasa bwana, hii vita imekuwa kubwa sana na MIRIAM ODEMBA hajaamua kukaa kimya, akaamua kumpasua HARMONIZE, kamvua nguo, Waswahili wanasema kamteketeza, na akaamua kufanya kile ambacho watu ambao wanakuwa wanamzungumza HARMONIZE wamchukie zaidi. Sasa bwana, tunafahamu sakata ambalo lilikuwa linaendelea ni lile ambalo lilikuwa lina trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Ibra alikuwa na mtoto na huyo mtoto anahitaji kupata malezi, na Ibra mwenyewe akawa amesema yeye hana mtoto. Sasa HARMONIZE alijitokeza na kumshauri Ibra kwamba amchukue yule mtoto kwa sababu wanafanana sana. Akasema hii mbona kama ni nembo ya Mtwara, unafahamu. Na pia akawa ameenda mbali zaidi, akawa amemshauri waweze wakapime DNA ili aweze kufahamu ikiwa yule ni mtoto wake. Na Ibra pia akatumia ukurasa wake wa Instagram akaamua kuzungumza na Watanzania, akatumia Instagram yake na kuambia Watanzania yuko tayari kupima DNA. Sasa baada ya kuzungumza hayo Ibra, MIRIAM ODEMBA kaona hii sio sahihi, kwa nini HARMONIZE ni kama anamshinikiza hivi Ibra aweze kumchukua huyu mtoto. Sasa MIRIAM ODEMBA ametumia ukurasa wake wa Instagram kusema maneno mazito sana, kamsema sana, kamvua nguo humu HARMONIZE. Sasa sikiliza nikwambie hiki ambacho amekisema MIRIAM ODEMBA. MIRIAM ODEMBA kwanza akatumia jina la Sungura au Mr. Kanjanja, afu akamwambia shame on you. Haya ndo majina ambayo ameyatumia kumwakilisha HARMONIZE ambaye ni CEO wa Konde Gang. Okay, maneno ya MIRIAM ODEMBA yanaanzia hapa. Anasema, naomba nimtambulishe huyo msanii hapo kwenye picha kwa kutoa historia yake fupi. Usishtuke sana ninaposema nitoe historia yake fupi ukadhani pengine ameshakufa. La hasha, ila yeye ndio anataka kuwaua wengine kimuziki. Kwa nini nisiwape historia yake? Hapana, mnapaswa kumjua na kwa sasa mfahamu hivyo hivyo kwa jina la Kaka Sungura ama Kanjanja. Kama nilivyomtaja awali ya mwisho wa movie hii, mtafahamu kwa majina yake ya serikali. Huyo msanii hapo kwenye picha ana sifa kuu nyingi, ila kwa uchache nitazitaja sifa tatu. Namba moja ni mshamba wa mapenzi, au unaweza kusema ni limbukeni wa mapenzi. Sifa ya pili ni limbukeni wa magari. Sifa ya tatu ni limbukeni wa lugha. Hizi ni sifa zake kuu tatu. Usisubirie hizo sifa zingine hapa, muda ni mchache sana. Kama mnavyojua, nilipokuwa Parisi mambo ni mengi sana. Kaka Kanjanja alipokuwa akipambania ndoto yake ya muziki, akiwa hana kitu, akiwa kapauka, akiwa amechakaa, akiwa hana sura yenye nuru, yaani nisizunguke sana, na maanisha akiwa na sura mbaya, sura ya kutisha, nadhani sura ya movie ya Insuka, wote mnaikumbuka, ndo huyo kaka Kanjanja alivyokuwa. Wakati huo asingeweza kupendwa na demu yeyote, hata beki tatu wa kutoka Iringa asingeshoboka naye. By then alikuwa na sura personal sana. Nieleweni vizuri hapa, alikuwa na sura personal, unaweza kuongezea kwamba alikuwa na sura strong. Anyway, kaka mmoja akamsaidia mpaka akawa mtu na yeye, lakini sura still iko too personal. Baada ya hapo kijana akaendelea na maisha yake. Inasikitisha, kijana huyo huyo aliyeshikwa mkono hataki msanii wa karibu yake ainuliwe, akihofia kwamba huyo msanii atamu outshine yeye, hivyo chochote huyo msanii atamu outshine yeye, hivyo chochote msanii huyo kinachompa mileage bosi wake anakiwekea vikwazo. Shame on you. Mbona mazito haya jamani, ni mazito sana. Sasa anaendelea kusema kwamba nilikuwa wapi sasa?
Anasema kwamba hivyo chochote ambacho kita outshine msanii wake yeye anakiwekea vikwazo, yani chochote ambacho kitampa mileage msanii wake anakiwekea kikwazo ili yeye asiweze kufanikiwa huyo msanii. Anasema kaka Kanjanja na huyo msanii kaka Kanjanja na huyo msanii anavyoishi kwa wasanii wake ndio hayo alikuwa akiyalalamikia kwamba alikuwa akifanyiwa na bosi wake. Sasa hapo sitaki kwenda dipu, sio wakati sahihi, ila huyu ni kama shetani tu anayejifanya malaika. Bosi anawaonea wivu wasanii wake mwenyewe. Bosi anawaingilia mambo binafsi ya wasanii wake kwa kufikiri kwamba anapofanya kazi na wasanii basi wanafanyaje hapa jamani? Miriam, mbona umeandika hivi vibaya? Wanatritiana kama familia badala ya kutritiana kama wafanyabiashara. Inashangaza sana. Na niseme Kanjanja, shame on you. Na kwa leo niishie hapa. Hii ni part 1. Naomba niwafikishie huu ujumbe kwa kaka Sungula alimaarufu kama Kanjanja. Leo ni siku ya ibada, acha niende ibadani. Series itaendelea. Stay connected na Miriam Odemba. Wow. Hey, nimesoma lakini kwa tabu sana. Ni maneno mazito ambayo ameweza kuyatumia Miriam Odemba kumwambia HARMONIZE, na kaweza kuzungumza mengi sana kwamba HARMONIZE hataki wasanii wake wafanikiwe, HARMONIZE hataki wasanii wake wafanye mambo yao kama vile ambavyo wanatakiwa kuyafanya. So humu ndani Miriam Odemba kaweka conclusion na akasema bado ili sakata linaendelea, hajaishia hapa. Kwa hiyo tufahamu kwamba kuna mengi zaidi ambayo hatuyafahamu kuhusiana na HARMONIZE kuweza kuwatreat vibaya wasanii wake. Huenda tutayafahamu mengi zaidi kwa sababu tayari huko tumeshasikia wasanii kadhaa wakilalamika, akiwepo H Baba ambaye alikuwepo pale kwenye lebo nzima ya Konde Gang na ikalalamika sana. So nimekusomea uweze kufahamu hiko ambacho amekiandika Miriam Odemba ambaye ni mpenzi wake na Ibra, kama vile ambavyo amekuwa akijitambulisha na tumekuwa tukiona jinsi ambavyo wakiishi yeye na Ibra kwenye mitandao ya kijamii. Tunasema ibaki kusema tu kwamba wao ni wapenzi, na sisi itoshe tu kusema kwamba kamvua nguo HARMONIZE kwamba hataki wasanii wake wafanikiwe. Kaongea mazito sana. So nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch, lakini pia usisahau kusubscribe hapa ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku.